Serikali itaendelea kutekeleza miradi mingine ya ujenzi wa madaraja makubwa ambayo ni pamoja na Kigongo Busisi lenye urefu wa kilomita 3.2 uliofikia asilimia 25.71, Tanzanite lenye urefu wa kilomita 1.03 uliofikia asilimia 70.6 na Wami lenye urefu wa mita 513.5 uliofikia asilimia 46. Aidha, ujenzi wa madaraja mengine upo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Viwanja vya ndege na usafiri wa anga. Mheshimiwa Spika, serikali inaimarisha miundombinu ya usafiri wa anga ili kuchochea ukuaji wa sekta nyingine za kiuchumi ikiwemo utalii, kilimo na madini. Miradi inayoendelea kutekelezwa ni pamoja na ujenzi wa viwanja vya ndege vya Geita ambao umefikia asilimia 98, Songea asilimia 95 na upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Mtwara ambao umefikia asilimia 53.2. Aidha, maandalizi ya ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato utakaogharimu shilingi bilioni 759 yamekamilika. Vile vile ujenzi na upanuzi wa viwanja vya ndege vya Shinyanga, Kigoma, Tabora na Sumbawanga vitakavyogharimu shilingi bilioni 176 unaendelea. Mheshimiwa Spika, sambamba na uimarishaji wa miundombinu ya usafiri wa anga, serikali imekamilisha malipo ya ununuzi wa ndege mpya tatu, mbili zikiwa ni Airbus 222 mpaka 3 na moja Dash 8 Q400 de Havilland. Ndege hizo zinatarajiwa kuwasili mwaka 2021/22 na hivyo kuwezesha serikali kuwa na jumla ndege zake 12. Nitumie nafasi hii kulipongeza Shirika la Ndege Tanzania kwa kuanzisha safari za kwenda nje ya nchi Guangzhou, China. Safari hizo zitakuwa chachu ya kuimarisha biashara, utalii na ajira. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2021/22 serikali itaendelea kutekeleza miradi ya ujenzi na ukarabati wa barabara, madaraja, viwanja vya ndege, nyumba na majengo ya serikali. Aidha, serikali itaendelea kutekeleza miradi ya vivuko katika maeneo mbalimbali nchini inayohusisha na ujenzi wa maegesho ya vivuko, ukarabati na ujenzi wa vivuko vipya. Reli. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa reli ya kisasa SGR kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza yenye jumla urefu wa kilomita 1219 unaendelea kwa awamu. Ujenzi wa kipande cha kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro kilomita 300 umekamilika kwa zaidi ya asilimia 90.34 na ujenzi wa kipande cha Morogoro hadi Makutopora kilomita 422 umekamilika kwa asilimia 58. Vile vile serikali imesaini mkataba wa mkandarasi kukamilisha kipande cha Mwanza hadi Isaka kilomita 341. Mheshimiwa Spika, serikali imekamilisha taratibu za manunuzi ya vichwa vya treni na mabehewa ya mizigo na ya abiria. Kuboreshwa katika miundombinu ya reli kutarahisisha usafiri wa mizigo ya ndani na nchi jirani, lakini pia kuboresha utendaji wa bandari ya Dar es Salaam na kuimarisha uchumi wa wananchi. Hii ni hatua kubwa kwa taifa letu, kwani kwa mara ya kwanza Tanzania itakuwa na treni inayoendeshwa kwa kutumia umeme. Sekta ya bandari. Mheshimiwa Spika, serikali inaboresha bandari za Dar es Salaam, Mtwara na Tanga. Uboreshaji wa gati namba 6 na 7 katika bandari ya Dar es Salaam umekamilika kwa asilimia 90 na 75 mtawalia. Kwa upande wa bandari ya Tanga, kazi ya kuchimba lango la kuingia meli lenye urefu wa kilomita 1.75 imekamilika na linatumika, na ujenzi wa sehemu ya kugeuzia meli yenye upana wa mita 400 unaendelea. Aidha, ujenzi wa gati lenye urefu wa mita 300, ukarabati wa yadi ya kuhudumia shehena na ghala namba 3 katika bandari ya Mtwara umekamilika. Miradi hiyo itawezesha taifa kutumia kwa ufanisi fursa ya kijiografia tulizo nazo pamoja na kuchochea ukuaji wa uchumi na kurahisisha usafirishaji. Mheshimiwa Spika, katika mwaka ujao wa fedha 2021/22 serikali itakamilisha miradi iliyoanzishwa na kuanza utekelezaji wa miradi mipya.